Tunabarikiwa leo, kesho tunasahau na Mungu. Tunafunguliwa njia leo, kesho tunaingia kwa kilabu. Tunasahau kule Mungu ametutoa. Yule Mungu ametubariki tunasahau na yeye. Tunaanza kuona ni kama Mungu hakuongea. Kwa hivyo maisha yetu inarudi kwa shida. Lakini tukijua Mungu na tumwamini, hakika maisha yetu hakuna siku tutakaa na kilio tena.
Amen.
Soma mstari.
Wafalme wa Pili mlango wake wa 6 nitasoma.
Soma.
Siku moja wanafunzi wa manabii walimlalamikia Elisha wakisema, mahali hapa tunapokaa ni padogo sana kwetu.
Siku moja.
Turuhusu twende Yordani tukakate miti ili tujenge mahali patakapo tutosha. Elisha akawajibu, enendeni.
Endeni.
Mlango wa mstari wa 3, mmoja wao akamuomba akisema, tafadhali uwe radhi uende na watumishi wako.
Very good. Hapo tunataka usikie. Watumishi wa Bwana, yani wanafunzi wa manabii. Wanafunzi wa manabii ni wale wa manabii wako chini ya nabii. Wakaona kanisa ni dogo. Na walipoona kanisa ni dogo, wakasihi mtumishi wa Bwana awaruhusu waende wakakata miti, wakuje wajenge pale ipanuke. Maandiko inasema na walipowapatia ruhusa akaambia endeni mkate miti. Nabii mmoja akaambia Elisha, hapana, mtumishi wa Bwana andamana pamoja nasi. Ni mzuri kuwa na nabii, ni mzuri kupelekana nabii. Washa kutembea peke yako, sikia mashauri ya nabii. Ukitembea na nabii, lazima mambo mengine isiyo ya kawaida lazima itendeke kwa maisha yako. Sema amen.
Amen.
Walikuwa wanajua ni wanafunzi. Na hapo ninakwambia hata ukiwa chini ya pastor fulani na wewe ni pastor ukatae kumtii, ile mafuta huwezi pokea. Nikwambia leo, huwezi pokea. Ile mafuta haiwezi kuja kwako. Na tena wacha nikwambie, ukiharibu kanisa ya Mungu, hata ukiwa pastor, hata uende wapi hiyo kanisa itaisha. Iwezi endelea. Uende uharibu mahali, hata kama ni kanisa. Wacha nikwambie, hata wale mapasta wanatoka kwa kanisa wameharibu kanisa. Hata aende afungue kanisa, hiyo kanisa haiwezi simama, kwa sababu ameharibu mwito wa Mungu. Na akiharibu naye Mungu anamuharibu. Usidanganywe na mtu. Lazima ujue kukaa na Mungu. Lazima ujue kupelekana na Bwana. Hawa wanafunzi wakajua kuna mtu Mungu anaongeaga na yeye. Hata kama sisi ni manabii hatujafika kiwango yake, tutamtii.
Aha.
Wakamwambia mtumishi, tupelekane. Hebu sikia.
Mmoja wao akamuomba akisema,
Akamuomba akamwambia twende.
tafadhali uwe radhi uende na watumishi wako. Naye akajibu, nitakwenda.
Naye akajibu, nitakwenda.
Mstari wa 4, hivyo akaenda pamoja nao.
Wakaenda pamoja na mtumishi wa Bwana Elisha.
Na walipofika mtoni Yordani wakaanza kukata miti.
Walipoenda kule msituni karibu na mto, wakaanza kukata miti ya kwenda kujenga.
Mstari wa 5, mmoja wao alipokuwa anakata miti, shoka lake likachomoka na kuanguka majini, akalia akisema, sasa bwana wangu nitafanya nini?
Very good. Tutafanya nini?
Shoka hili tulikuwa tumeliazima.
Shoka hili tulikuwa tumeizima, yani ilikuwa ya kuomba. Maandiko inasema walipoenda kukata miti, ule mtu mmoja alikuwa na shoka la kuomba, na ile shoka akikosa kurudisha ingeleta shida. Biblia inasema alipokuwa anakata mti, ile shoka ikaanguka. Sema amen.
Amen.
Kama uko na mtumishi wa Bwana, there is a connection in your blessings.
Amen.
Hata kama baraka yako itakaa kama inaanguka, kuna mtu wa kuiconnect tena. Kama maisha inaharibika, kama ndoa inavunjika, kama biashara inaanguka, there is somebody to connect you with your blessings. Sema amen.
Amen.
Shoka imekatika. Na unaona alikuwa ameona mbali, akajua sisi hatuna uwezo, but there is somebody tunaweza tembea na yeye, na shida ikitokea atatue shida yetu. Sema amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Ilifanyika nini? Walipofika pale, yule mtumishi akalilia Elisha akamwambia, Elisha, shoka langu limeanguka, na hii shoka ilikuwa ya kuomba. Nataka nikuambie leo, shida yako ikikuja, ita Jehova na waambie Mungu, connect baraka zako na mtumishi wako, lazima jawabu itapatikana. Soma.
Mstari wa 6 inasema, Elisha akauliza,
Elisha akauliza, limeanguka wapi?
limeanguka wapi?
Mtu huyo akamuonyesha.
Mtu huyo akamuonyesha.
Elisha akakata kijiti na kukitupa majini, na papo hapo shoka likaelea juu ya maji.
Sikia, sikia hapa hapa. Hata wewe angalia, mambo mengine ya Mungu inafanyikaga na njia kama ya ujinga. Wameenda na mtumishi wa Bwana. Na wakati shoka imeanguka, Elisha aliuliza tu, shoka limeanguka wapi? Akachukua kamuti, akaangusha ndani ya maji, akainua juu, shoka likatoka. Huyu ni mtu wa kawaida. Elisha alikuwa mtu ya kawaida. Elisha alikuwa mtu kama wewe. Elisha hakuna kitu ilikuwa special isipokuwa kipawa ya Jehova. Alipoweka mti, shoka likatoka. Nataka nikuambie leo, ukitaka baraka yako itoke mahali shetani ameiweka, ukitaka baraka yako ikuje mahali watu wameiweka, fanya connection na Jehova.
Amen.
Amen. Sema amen.
Amen.
Mtumishi anaweza toa neno peke yake. Ukitoka hapa ukute baraka imeingia. Amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mama amesema hapa, ule ametoka sijui Murang'a, anatoka Murang'a. Tulikuja hapa na ukimwi na tulikuja hapa na mashida mingi sana. Ndugu yangu alikuwa wazimu from form 2. Nilipokuja hapa nikaambiwa ndugu yangu atapona. Nikawa na shaka kwa sababu nilikuwa najua vile yako. Si pastor alienda kumponya, ni connection.
Connection.
Connection. Kile Mungu anataka ni kuconnect wewe na baraka za Mungu. Akamwambia atapona. Kukakaa akasikia amepigiwa simu akaambiwa ndugu yako amepona. Kuna msichana mwingine alikuja hapa Tuesday na akatoa ushuhuda hapa. Alipokuja mwezi wa 11, Mungu akaongea na yeye akamwambia mwezi wa 12 tarehe 12 dada yako ambaye aliharibika, alidukwa na kichwa miaka 12, hiyo tarehe dada yako atapona. Yule dada akaanza mawazo kurudi. Kwa sababu gani? There was a connection. Kulikuwa na connection ya mtumishi wa Bwana.
Sure.
Mungu anaongea, anapitia kwa mtumishi, na yule dada naye ako na imani. Kuna mtu wa Mungu ameongea, akachukua imani, akaenda nyumbani kungojea dada yake tarehe 12 mwezi wa 12 aone kama atapona.
Sure. Uh-huh.
Nataka watu wenye imani, watu wanajua Mungu wao, watu wanaweka imani kwa watumishi wabaye watasimama, kile wataambiwa wataishikilia.
Sure.
Hai.
Hi.
Amen.
Amen.
Ukiambiwa utaolewa, wacha kusema kwetu hakuna mtu anaolewa. Wacha hiyo ujinga. Kama Mungu amesema, amesema. Anza kuandaa mambo yako. Ukiambiwa ni mtoto, anza kuandaa haraka. Unanipata? Mungu si mwanadamu. Akikuangalia hakuna anza. Lakini Mungu akisema utapona, naweka imani, hiyo connection inakuja. Connection ile neno limetoka kwa mtumishi wa Bwana, Mungu ameongea, ukilishukua haraka, unaweka unasema ni yangu.
Inakuja.
Naye Mungu anaingia ndani yako. Hiyo neno ndio inafanyaka kazi. Petro hakutembea juu ya maji, Petro alitembea juu ya neno. Kwa sababu alipoanza kutembea juu ya maji mara ya kwanza hakuweza kutembea, aliingia ndani. Wakati alijua kuna nabii, akaita nabii, nabii, nataka kuingia kwa maji. Yesu akamwambia Petro, kuja. Neno likashuka, akapanda juu ya neno, akaanza kutembea. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Wanafunzi wa Yesu walipokuwa kwa marekebu, marekebu ikaanza kupigwa na mawimbi, ikaanza kupigwa, wakaanza kupiga duru, wakakumbuka Yesu amelala ndani ya nini? Wakasema, nabii, amka, unalala na sisi tunataka kukufa. Yesu akasimama akasema, mawimbi simama. Mawimbi ikasimama. Neno linafanya kazi. Neno linafanya kazi. Kile tumekosa ni neno kulipokea. Tukilipokea,
Hai.
tukilipokea, chochote kinawezekana. Chochote
Kinawezekana.
kinawezekana. Chochote kinawezekana. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu alipotembea Kana ya Galilea akakuta divai imeisha. Mama yake akajitokeza akamwambia Yesu, divai imeisha.
Yesu akamwambia mwanamke, tuko na shughuli gani na wewe? Unajua Yesu ni tumaringo alikuwa naye kwa sababu alikuwa anajua there is something inside. Yeah? Alimwambia wewe mwanamke, aliita mama yake mwanamke. Unajua saa hii ukiita mama yako mwanamke atakulaani. Atakwambia hutazaa na hutaolewa. Na hiyo neno lifanya kazi. Kwanza ukiwa mtu ya kuamini neno la kurekemewa litafanya kazi. Yesu akaambia mama yake, wewe mwanamke, niko na shughuli gani na wewe? Wakati wangu haujafika. Lakini mama Yesu akajua, mimi najua Yesu utafanya. Akamwambia mwanangu, fanya kitu tu, fanya kitu tu. Na akaambia wale watu walikuwa pale, kile atawaambia mfanye.
Mfanye.
Na Yesu akajua, kumbe mama yangu ananiamini. Hata kama nimemuongelesha hivyo, anajua whom I am. Anajua whom I am.
I am.
Mama yake akawaambia, vile atasema fanyeni hivyo. Wakaenda, akawaambia endeni mchukue mitungi muweke maji. Wakaenda wakachukua matungi. Hata Yesu alifanya miujiza kama ile ya Elisha. Akaweka madramu pale. Yesu akaenda pale. Hata hakufanya kitu. Naona aliinua tu mkono juu. Akaambia sasa anzeni kukunywa. Biblia inasema ile divai walikuwa wamekunywa ya kwanza haikuwa tamu kama ya pili. Hata akaanza kuuliza, Bwana, mlitupatia ile divai baya mwanzo, badala mngetupatia ile mzuri kwanza. Sasa tumekunywa divai, mnatupatia ile mzuri mwisho. Yesu akamwambia hii si divai ya kawaida, there is word inside. Kuna neno, sema neno. Sema neno.
Neno.
Kuna hitaji nabii atatoa neno lifanye miujiza. Sema neno.
Neno.
Sema neno.
Neno.
Sema neno.
Neno.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati Elisha alienda kwa Waisraeli akakuta mimba zinatoka. Biblia inasema mimba zilikuwa zinatoka. Elisha akaambiwa wanawake wa huku wote wanapata mimba zikitoka. Akawaambia chukueni chumvi muweke ndani ya maji. Akachukua chumvi peke yake. Na chumvi walikuwa wanakunywa kila wakati. Walikuwa wamekula chumvi na mimba zinatoka. Lakini wakati mtumishi alikuja, Biblia inasema, haleluya, akawaambia mchukue chumvi muweke ndani ya hiyo maji. Hiyo maji inatoa mimba, kuanzia leo haitatoa mimba tena. Wakachukua chumvi wakaweka ndani ya maji, pa, wakaanza kukunywa. Wamama walikaa na mimba miezi 9, hata wengine walipitisha, kwa sababu kuna neno limetoka katika kinywa cha Bwana. Nataka nikuambie leo, kile ambacho kinakataa kinawezekana kiendelee kwa sababu ya neno ya mtumishi wa Bwana.
Yes. Amen.
Sema neno.
Neno.
Sema neno.
Neno.
Sema neno.
Neno.
Abe iko na connection. Sema connection.
Connection.
Sema connection.
Connection.
Kile tumekosa ni kukosa kuamini wakati Mungu ametupatia mtu ya kukuconnect. Salimia mwenzako, mwambie connection.
Connection.
Mwambie connection.
Divine connection.
Mwambie connection.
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 Hiyo ndio tumekosa. Kitu kidogo ndio imekosekana. Mtumishi tu aseme jambo na wewe uiamini, uende naye. Kama utaambiwa utaingia ndege, wacha kwenda kuuliza ndege itatoka wapi. Enda utengeneze kila kitu, na ukiweka imani utaenda. Wacha maswali. Iko?
Hivyo.
Hata ukitaka kubarikiwa ukuje iko hiyo msha ukanyage.
Hapo.
Hii ni blessed. Hata ukiwa na shida kanyaga hii mchanga. Hata kama kwenyu mlirogo kanyaga hii mchanga. Hata kama kwenyu hakuna kazi kanyaga hii mchanga.
Yes.
Hata kama jambo haiwezekani kanyaga mchanga.
Mchanga.
Hii imebarikiwa. Lakini usikanyage na doubt. Kanyaga by faith. Sema nimekanyaga na nimepokea katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Akaenda kwa mama moja, alikuwa mama mjane. Mama hana kitu, nikauka peke yake ya siku moja. Akaenda akamwambia mama, umebakisha nini? Nipikie nikule. Akamwambia ile kauka iko hapa, nitukule leo na watoto wangu tukufe. Leo tukule tukufe.
Tukufe.
Elisha akamwambia, na tungekuwa ni saa hizi watu wangepatisha Pastor Moi majina baya. Wangesema hiyo ni kimukora, kilisema nikipikie ugali. Akasema unipikie hiyo kauka kamebakia. Elisha akapikiwa, hata watoto hawakukula. Elisha akapikiwa, akakaa chini.
Akasosi, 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 kakaisha. Kalipoisha akasema hii nyumba kuanzia leo hakuna njaa itapatikana. Nataka nikuambie leo unahitaji divine connection.
Sure. Hallelujah.
Sema divine connection.
Divine connection.
Sema divine connection ya nabii wa Bwana.
Divine connection ya nabii wa Bwana.
Sema amen.
Amen.
Elia alisema, Mungu ninakuomba leo jua isimame miaka 3 na nusu mpaka watu wakutambue.
Sure. Aha.
Alisema hivyo 3.5 years mvua ikasimama. Si Mungu angependa Waisraeli, lakini alitaka wajue yeye ni Mungu gani. Akatoa neno akasema haitanyesha mpaka mjue kuna Mungu. Jua likasimama 3 good and a half years, likasimama, likasimama. Neno peke yake, neno
Neno.
neno. Kuna siku Mungu aliniambia mwaka wa 2008, akaniambia, pastor, kile utakuwa ukiongea kwa Kenya na kile utakuwa ukisema ndivyo mimi nitakuwa nikifanya. Alisema hivyo kwa nini? Si mimi, yeye atakuwa akiongea, mimi naongea, inafanyika.
Aha. Inafanyika.
Inafanyika. Na hiyo ndio Mungu amefanya. Kwa sababu gani? Anataka Kenya wajue kuna Mungu. There is God. Kwa sababu watu wamekataa kukaa na Mungu. I want to connect you with the blessings of God.
Sure.
Unasikia? Mungu akuconnect. Kile ambacho hakiwezekani kiwezekane. Kile ambacho hakiwezekani.
Kiwezekane.
Soma.
Mstari wa 7 inasema, nianzie 6 inasema, Elisha akauliza, lilianguka wapi?
Nasema nini? Elisha akauliza, lilianguka wapi?
Mtu huyo akamuonyesha.
Mtu huyo akamuonyesha.
Elisha akakata kijiti na kukitupa majini,
Elisha akapata kijiti na kutupa ndani.
na papo hapo shoka likaelea juu ya maji.
Na hapo hapo shoka likaelea juu ya maji.
Mstari wa 7
We, unaona chuma inakaa juu ya maji. Chuma inakaa juu.
ya maji.
Umeshaona hiyo? Chuma inakaa juu ya maji. Nakwambia kile tumekosa Kenya ni imani ya manabii wa Mungu. Kile tumekosa ni imani yetu imepunguka. Tunasema haiwezekani. Mimi nataka kuanzia leo anza kutengeneza imani yako. Na kama mtu hakujeki imani, wachana na yeye.
Aha.
Unasikia? Hata kama ni rafiki yako, kama wewe ni pastor na unakaa na pastor hana imani, wachana na yeye. Kaa na watu wenye imani. Unasikia?
Ndio.
Watu watakujenga. Mkisema tunaenda hii, tunaenda. Tukisema hii itatendeka, inatendeka. Inakutoa kwa familia haijulikani, inakuweka kwa familia inajulikana.
Aha. Aha.
Inakutoa kwa kazi ya biashara ya sukuma, inakuweka kwa supermarket.
Aha. Hallelujah.
Divine connection.
Sure.
Hey!
Hi.
Sema amen.
Amen.
Yaani shida ambayo uko nayo Mungu anaibadilisha. Huyo Mungu ndio nataka tusimame na yeye. Kwani mnataka Mungu gani? Ni Mungu gani mnatafuta? Huyo ambaye mumeweka kando, ambaye mtaenda kutafuta, huyo ambaye hamumuamini ni Mungu gani? Hatuongei kwa novo, tunaongea the same God ambaye alifanya miujiza na atafanya hata wakati wetu, kwa sababu wako hapa ajitukuze. Tukisimama na neno lake na tuweke imani kwa nabii wake.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Toa dauti yako. Na nimesema leo nikimalizia, kama uko na mtu anakupiga katika imani yako, wacha urafiki ishe. Hata akikusaidia hawezi kukusaidia zaidi ya mwezi moja. Mwambie sitaki unisaidie tena.
Kabisa.
Hiyo urafiki yangu na wewe hii, nataka Jehova.
Ishe.
Unasikia?
Kabisa.
Nataka Mungu.
Jehova
Usipelekane na watu, pelekana na uone vile Mungu, mkiandamana na Mungu, Mungu hatakubali uhaibike.
na Mungu.
Mahali pote utapitia, utakuwa ukiona mambo inafanyika isiyo ya kawaida. Sema amen.
Amen.
Ukitembea baadaye unaona Mungu ameshuka. Ukitembea baadaye mambo Mungu anatenda. Mama amesema hapa, mimi nilikuwa nazaa watoto wakikufa. Nilipokuja hapa nikaambiwa sasa mtoto hatakufa tena, ndio huyu. Ndio huyu. Mwingine amesema hapa, mimi nilikuja hapa hata nikasimama pale nikauliza, kwani pastor ongei na mimi? Pastor alipofika kwangu akaniambia, wewe mnakuja kubarikiwa na wewe kilio yako ni mtoto. Mwaka ujao Januari utakuwa na mimba. Saa hii niko na mimba ya miezi 3. Divine connection.
Action.
Nasikia imani.
Yaani anaambiwa Januari, sasa hii ako na mimba ya miezi 3. Na wewe umekaa kama he? Mungu akiongea he? He? Utabaki hapo na kaa na imani. Jenga imani yako. Simama na imani. Uambie Mungu nataka kupelekana na wewe. Nataka kujengwa na wewe. Nataka kuona baraka zako. Mungu akiongea, Mungu si muongo. Ni wewe umemkosea. Nataka leo uambie Mungu, kama Mungu kuna mahali nimefuja imani yako, kama kuna mahali nimekanywa nimekataa, kama kuna mahali Mungu nimekuwa kinyume na ujumbe wako, Mungu unisamehe leo. Na Mungu atakusamehe na maisha yako itabadilika.